Za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Wow. Biblia ina majibu yote. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake huwapatanisha naye. Inawezekana mume wako leo ni adui yako. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Kuna watu wanaoana waliogombana utotoni. Hamjaelewa. Kwenye utoto si mnajua vile kusema lione macho, vimacho macho ilo, kumbe mume wako. Mama yangu mzazi aliwahi kuniambia kuna ndugu mmoja mwanaume alikuwa anafunza kule kwetu, tumebarikiwa pia. Sio baraka zamani kule kwetu, lakini siku hizi nafikiri hamna. Zamani kulikuwa na funza ya miguuni. Wengine hawajui funza. Wale funza ni wanaweza wakakufanya unatembea hivi. Sasa akawa anapita bwana fulani anatembea hivi. Anapita anapita. Kwa hiyo akimwona, hilo, funza funza. Wanasema lakini kwa Kilugha. Sasa sitasema kwa Kilugha, lakini Kilugha ndio inanoga zaidi. Funza funza wala kumbe funza kumbe wanaponaga. Akapata mtu akamtoa funza vizuri, tengeneza nini na nini, akapata kazi nzuri, akamuoa mtoto wa mama mkubwa ambaye alikuwa na mama wanamwambia vifunza funza. Kwa maana yake akaoa aliyekuwa anamwambia vifunza funza. Unaweza kuolewa na vifunza funza. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Mungu kuhakikisha ana balance masuala. Wala sio kusema wavulana kanisani ni wachache. Sikiliza, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao hawaelewani leo, ili Mungu kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, unajua Mungu anawaokoa, wanakaa sawa. Mioyo yenu inakuwa kama vile hamwahi kugombana, afu ndo anakutaka. Mpaka unasema Mungu wangu, huyu mkaka sijui ni kwani yaani nilikuwa simpendi. Simpendi. Afu ndo katengenezwa na Bwana akwambia mimi nakutaka. Mimi nakutaka, mimi nakutaka. Alafu mavijana hayanaga maneno mengi. Mavijana waliookoka hayanaga. Ukiona kijana maneno mengi ni mpagani wa kawaida sana. Vijana walokole ni maneno machache tu. Ninakutaka, najua Mungu ataruhusu tu uwe mke wangu. Nimemaliza. Unajibalaguza, mimi kwa kweli kusema kweli si ni nini, mimi kwa kweli kusema kweli si mimi eti mimi kuolewa kabisa kweli. Utaolewa. Utaolewa. Kitakachofanya uolewe ni njia zako zimempendeza nani? Bwana. Haleluya. Njia tu zikimpendeza Bwana, mifumo ya utendaji kazi wako ili kufika unakotaka kufika zikimpendeza Bwana, akagundua unatii maelekezo na unapima kila ulichoambiwa ufanye kwa neno la Bwana, Mungu anasema hakuna atakayezuia asiolewe na yule profesa, hata kama alikugombana nitafanya tu. Bwana ndiye anayefanya. Unashangaa ndoa inatangazwa, watu wanabaki, lakini jamani, wale watu waliwahi kuwa na bifu, bifu lilikuwa huko. Hakuna bifu kwa jina la Yesu. Hawa watu wanaoana kwa jina la Yesu aliye hai. Sio tu upige vigelegele, lazima njia zako zimpendeze nani? Niliwahi kusema na huwa nasema, yaani mimi ningekuwa sijaolewa, eti ningekuwa binti samahani, naiweka vizuri. Ningekuwa binti halafu sijaolewa, mafundisho kama haya unakaa nalo baadaye. Yaani baada ya kusoma kama hivi unaenda baadaye unakaa mwenyewe sasa. Unaanza kusema Mungu, nimekwama kumbe hapa. Najaribu kuangalia kweli katika maisha yangu sina ambacho nilielekezwa nikishike. Kwa hiyo nipo tu. Na hata nilipoanza kufikiri kuona kuolewa, ni yani nilitunga kwa kuona kwenye Facebook watu wanafunga nini? Ndoa. Ndoa za Facebook. Ndio zinataka. No, kaa kanisani, tulia, jifungie siku moja, anza kutafakari uwepo wa Bwana. Tafakari nguvu ya Mungu inayoweza kufanya makubwa. Hivi kweli Mungu ambaye hapa sana maliza, naomba praise and worship wasogee hapa. Nguvu ambayo inaweza kupasua bahari, inaweza kushindwa kumleta mtu awe mke wako awe mume wako kwa jina la Yesu. Haiwezekani. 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 Haleluya. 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 Tunataka tumwite Yesu jioni ya leo. Jesus, naomba tusimame juu watu wa Mungu kwa unyenyekevu.